Rafiki yangu, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ametupa neema. Leo tujifunze kitu kizuri sana ambacho kitaweza kutusaidia. Na leo tuna topic ya leo nasema hivi kwamba ukiona haya 11 yameteka maisha yako, jua Mungu atakutupa jehanamu sio muda mrefu. Maisha na safari ya watu wengi duniani, lazima tujue si muda wa kuhukumiana, ila lazima tutafakari njia zetu, maana hakuna mwanadamu anayeweza kumhukumu mwingine, ila matendo ya maisha yetu wenyewe yanaweza kutuhukumu. Mchungaji atahukumiwa na matendo yake, muumini atahukumiwa na matendo yake. Siku ya mwisho tukiwa mbele ya kiti cha enzi, kila mwanadamu alichokifanya lazima atakitolea hesabu. Sasa leo nataka ni kufundisha haya. Kama unaona bado umeyashikilia, umeweka kwenye maisha yako, Mungu atakutema na utaishia jehanamu ya moto bila huruma. Cha kwanza, haujasamehe waliokosea. Soma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Maandiko yanasema hivi kwamba tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba atatusamehe. Tusipowasamehe wao, nasi hatutosamehewa. Lakini mbili, haujabatizwa na maji mengi. Soma kitabu cha Yohana pale Mwanzo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, tunamwona Yesu anamwambia Nikodemu, kama haujabatizwa na kuzaliwa mara ya pili, ina maana kamwe hautauona ufalme wa mbinguni. Hii ni serious. Kuna watu hawajawahi kubatizwa kwa maji mengi. Lazima tufikie hatua tujue Yesu ndo chanzo cha imani na ndo mkamilishaji wa imani. Kwa unaweza ujikute upo kwenye madhabahu lakini haujawahi kubatizwa na unaona uko sawa, huenda unatafuta miujiza, huenda unatafuta ishara. Ni kweli hayo mambo unaweza uyatafute, ni mazuri, lakini jiulize, umeshabatizwa? Umeshatimiza kanuni ya kuja kwenda mbinguni? Lakini kitu cha tatu, sio mtakatifu, unaendesha maisha yako kwa dhambi. Maandiko yanasema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu yeyote ataiona mbingu bila kuwa nao. Kwa hiyo utakatifu ni kitu ambacho lazima tuwe serious nacho, tuwe makini nacho, na tujue ni tiketi ya kwenda mbinguni. Lazima tujue Mungu tuliye naye ni Mungu mtakatifu, na hakika anahitaji mtu anayempenda awe tayari kuziacha dhambi. Ndio maana soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mpaka ya 5, utagundua anakuambia hivi kwamba wale watu ambao ni watakatifu ina maana ndo wa Mungu, lakini wale wote watenda dhambi ni wa Ibilisi. Lakini cha nne, misheni yako ya kumtafuta Mungu ni sababu ya tamaa za mwili. Soma kitabu cha wa Korinto, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Maandiko anasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia. Na tunaona shetani anamjaribu Yesu Kristo kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Na Yesu Kristo akaweza kushinda tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Sasa watumishi wengi kwa sasa wanawapoteza watu, hawawafundishi mambo ya kiroho kwanza, wanawafundisha wengi wamkimbilie Yesu kwa ajili ya tamaa ya mwili. Lakini ukijikuta umedanganywa, umechanganyikiwa kwa hilo, hautafuti kwanza Mungu kutengeneza uhusiano nawe, bali unamtafuta ili ufanikiwe. Utajikuta unaingia kwenye system isiyofaa, unaelekezwa na unaongozwa na miungu mingine kuliko yule Mungu, na mwisho wa mwisho unakuja kupotea. Kumbuka jehanamu ipo, kuzimu ipo, na watu ambao sasa wanainuka kwa ajili ya kuwapoteza watu kwa ajili ya matumbo yao na starehe zao, wapo kibao tu. Kwa hiyo lazima ujue ni ulimwengu wa sasa ni wa mwisho, na shetani anaweza kuwa kama malaika, lakini pia lazima tujue kwamba kuna wakati tusipojua Biblia inasemaje, maandiko ya baraka yakoje, tutajikuta tunachanganyikiwa, tunapotezwa, na mwisho wa mwisho tunaishia jehanamu ya moto. Lakini kitu cha tano, unamwabudu mtumishi wa Mungu na unamuona kama Mungu wako. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule Amtegemeaye mwanadamu amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kumtegemea mwanadamu kunaleta mitego. Kwa hiyo leo ninakufundisha hivi, lakini ukijikuta umeanza kuniabudu kama Mungu wako, utaenda jehanamu ya moto. Watumishi ni watumishi na Mungu ni Mungu. Mungu ni mkuu wa kitu chochote. Shetani kwa sababu ya kiburi na kutaka kuinuka zaidi na kuabudiwa na watu, akajikuta ametupwa sehemu ya chini sana, na mwisho wa mwisho, siku ya mwisho ataenda kwenye ziwa la moto na wale wote watakaodanganywa na shetani. Kwa hiyo usidanganyike. Mungu ni Mungu ambaye anahitaji tumwabudu yeye, sio watumishi wala mtu yeyote wala kitu chochote wala mali wala fedha wala mke wala mme. Mungu anahitaji umwabudu yeye peke yake. Ndio maana tunamwona Ibrahimu alipoanza kumwabudu mtoto wake Isaac, akamwona ndo kama Mungu wake, moja kwa moja akamwambia, akapewa jaribu aende amchinje. Alipoona moyo wa Ibrahimu umetoka kwa Isaac, ndipo Mungu akaruhusu Isaac aishi. Kuna wewe unapoanza kuviabudu vitu si Mungu, uko hatarini sana. Na sasa watumishi wengi wanawaongoza watu kuamini wao kuliko Mungu. Wengine wamejifanya miungu watu, wanatanguliza tamaa ya fedha, tamaa ya utajiri na vitu vya kimwili, na wakiongoza wanafunzi wao kulenga zaidi vitu vya kimwili kuliko kuwa serious na Mungu na kutafuta Mungu wa kweli. Sasa ukijikuta upo kwenye grupu hilo, jua moja kwa moja unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Lakini sita, hujaokoka bado, hujamkiri Kristo na kumwamini moyoni mwako kwamba yeye ndo mfalme, yeye ndo Bwana, yeye ndo Mungu. Ukijikuta bado wewe labda ni dini nyingine, labda ni dhehebu lingine na haumwamini Mungu, labda ni Muislamu, haujampokea Kristo, unapoteza muda, utaenda jehanamu ya moto. Yesu pekee ndo mwenye nguvu ya kuweza kuwasaidia mamilioni ya watu kuokolewa siku ya mwisho. Hakuna Mungu mwingine wa kuwaokoa wanadamu. Sasa unaweza uchanganyikiwe, unamtafuta Mungu kwa watumishi, lakini kumbe udanganyike. Ni wewe mwenyewe unahitaji usimame, soma neno, tafakari neno, ishi maisha ya kumtegemea Mungu. Sawa, nenda madhabahuni, jifunze, lakini mafundisho yawe ni kwa ajili ya kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu sana, Mungu ataachilia baraka juu yako. Lakini ukiwa unatafuta mambo ya kimwili, utajikuta umeingia kwenye mambo ya kishetani, na mwisho wa mwisho jua umeshafungua mlango wa jehanamu mwenyewe. Lakini saba, upo kwenye madhahabu au madhehebu au madhabahu yanayoabudu sanamu. Ukiona wewe unaabudu sanamu, mara unasoma rozari unaziamini kama Mungu, mara unaabudu masanamu unayainamia na kuyabusu, jua moja kwa moja utaenda jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kutoka, kujua, kuelewa Mungu wa kweli ni yupi na wa kuabudiwa ni nani. Kama Mungu ametuagiza tusiabudu malaika, je, sembuse tukianza kuabudu sanamu na malaika na Bikira Maria inakuaje? Acha kuabudu Bikira Maria, acha kuabudu rozari, acha kuabudu sanamu. Mwabudu Yesu Kristo pekee, mwabudu Roho Mtakatifu pekee, mwabudu Mungu wa mbinguni pekee, ndio utakuwa salama. Tofauti na hapo utaenda jehanamu ya moto. Lakini nane, ni mzinzi, ni mbea, ni mchawi, ni mtu ambaye unafanya mambo ya kishirikina na kiganga na mambo machafu, unaenda kwa waganga, unaenda kwa matambiko, unabeba hirizi, unasema oh, Mungu nisaidie na mimi nimeweka ya kwangu. Ndugu, ukianza kujikuta wewe ni mtumishi, unaenda madhabahuni unazini na wanafunzi wako, au wewe ni mwanakwaya unazini na mtumishi, wewe ni mtu ambaye unafanya mambo ya ovyo madhabahuni, au wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unajifanya mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini unabeba nguo za ovyo, unavaa nguo za ovyo, mara unashangaa maziwa nje, miguu nje, mambo machafu, unaonyesha viungo vyako. Mungu ni Mungu ambaye hataki uchafu. Ukiona unavaa uchafu, unavaa suruali, unavaa vitu vya ovyo, jua umeshakata tiketi ya kuja kuhukumiwa siku ya mwisho. Ni kweli hapa duniani unaweza ujikute, oh Yesu, Yesu, Yesu. Ndio maana Yesu akasema si kila anayesema Bwana, Bwana kamwe atauona ufalme wa mbinguni. Wengine watasema, oh nilifanya miujiza kwa jina lako, oh nilitoa pepo kwa jina lako, oh nilihubiri injili yako. Yesu mwenyewe anasema nitasema mimi siwatambui, ondoka kwangu nyewe watenda maovu. Wewe unayevaa uchi, unavaa suruali, unafanya mambo ya ovyo, unaona ni kama uko sawa tu na mwabudu Yesu, lakini siku ya mwisho hayo yote utayatubia na utaishia jehanamu ya moto. Usipotubu sasa ukabadilika, kipo kilio na kusaga meno kiko mbele yako. Lakini kitu cha tisa, Unaenda kwa waganga, unategemea wachawi, waganga, umebeba hirizi, unategemea madawa kwenye biashara yako au mambo ya kishirikina. Jua moja kwa moja roho chafu zitakumaliza, giza litakuangusha, ushirikina utakuangusha, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Kumbuka shetani kazi yake kuchinja, kuiba na kuharibu. Soma Yohana 10:10. Lakini kitu cha 10, unatamani mke na mali za watu wengine. Ni mtu ambaye una chuki, unajilinganisha na watu wengine, unahitaji, unawafananisha na watu wengine, unawatamani watu wengine. Kusema kujifunza kwa watu wengine ni sawa, lakini usijikute uko tayari kuwawazia mabaya wengine wanapofanikiwa au unatamani maisha yao. Ukifika hiyo level ya tamaa, hauna moyo wa kiasi, hauna moyo wa kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumtafuta Mungu, bali unatamani. Hata muda mwingine unakuta unatamani hata watu wa dunia na mafanikio yao. Kumbuka wale watu wengi wameshakata tiketi ya kuzimu. Usipoamua kusimama ukamjua Yesu Kristo ni yupi, akakuongoza katika njia inayompendeza Mungu, moja kwa moja umeshakata tiketi ya jehanamu mwenyewe. Lakini 11 na mwisho, huna upendo. Huna upendo kwa Mungu na huna upendo kwa ndugu zako na maadui zako. Ni mtu ambaye maombi yako makubwa ni kwamba maadui zako wote wafe. Maombi yako makubwa, huna upendo tena kwa ndugu zako. Uko tayari useme mama yako ufe, baba yako afe. Hukumu iko mdomoni kwako. Lakini Yesu anasema tuwapende wanaotuchukia, tuwabariki wanaotulaani, tuwaombee wanaotuudhi. Sasa wewe ukijikuta unaenda kinyume na Yesu Kristo, ukaenda na injili yako, jua utajikuta umeingia kwenye madhabahu za shetani na sinagogi za shetani, na mwisho wa mwisho unaenda jehanamu. Kumbuka mna cha Msamaria mtume, siku ya mwisho mtumishi hatakutetea wewe, matendo yako ndio yatakutetea, kwa sababu maandiko yanasema watu wataangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Unamhitaji Roho Mtakatifu, unahitaji hekima, unahitaji Roho Mtakatifu akujulishe kwamba je, upo kwenye madhabahu sahihi au upo kwenye sinagogi la shetani. Mamilioni hata watakatifu, maandiko yanasema siku za mwisho watajikuta na wao watapotezwa, na mwisho wa mwisho na wao wajikute wanaenda jehanamu ya moto. Nataka ukae utafakari, hata kunifuatilia mimi tu, hata kutaka kuja madhabahuni kwangu tu, lazima uwe tayari umuombe Roho Mtakatifu akuongoze. Mamilioni ya watu leo, tusiende vichwa vichwa, maana Yesu anasema siku za mwisho mtu akisema Yesu yuko huku usiende, Yesu huko, shika ulicho nacho. Sasa hivi tuko siku za mwisho. Usipotambua hicho, ukamtafuta Mungu wa kweli, ukamwomba Roho akakuongoza, utachanganyikiwa. Kumbuka, jaribu kutafakari. Madhabahu ulionayo yanafundisha Roho Mtakatifu, yanakuongoza kumtafuta Roho Mtakatifu, kumpenda Roho Mtakatifu, inakufundisha namna ya kuweza kujua sauti ya Mungu inapatikana kwenye ndoto. Ni mambo gani ambayo umefichwa yatakayoweza kukuangamiza usipotambua ukachukua hatua? Kuna kilio na kusaga meno siku ya mwisho. Mungu akulinda, akupe hekima na maarifa, umjue Mungu wa kweli, umtafute, na ili usije ukaishia jehanamu ya moto. Na wapenda, Yesu anawapenda. Ni katika jina lake mkubwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Shalom.